Lazima upande wote wa shilingi sisi tuwe na tabia nzuri, tujiweke mkao wa kupewa wake, tujiandae vizuri, na wale wenye wake pia wakae mkao wa kutoa watoto wao, wajiridhisha huyu mtu anafaa kupewa, hata kama hana mali. Msaidie shekhe, sisi tunawajua watu, la ilaha illa Allah. Mimi namjua mtu kapewa mke, alafu baba akampa nyumba, alafu baba akampa semi trailer, simamia. Wapo watu wanaume wa kisawasawa, baba mali unazo, wataka nini wewe? Uwezo wewe unao, mtoto wako hajapata mume, kuna mtu umempenda, ona huyu anaweza kuwa mkwe wangu, mchukue mlete nyumbani, binti yangu vipi huyu, waonaje wewe? Lakini huyu hana kitu, mimi nitasimamia ndoa, nitawapa nyumba, nitawapa gari ya kutembelea, nitawapa msingi. Watu wamefanya hivyo. Tusijalie ndoa kama vile ni kitega uchumi, kwa mpaka aje mtu mwenye hela mtoto wako aende kwenye biashara, kama vile aende ingia kwenye kampuni huko naye anakuwa na shareholder. Haya ni mambo ya kutengeneza maisha mjini. Kwa hizi nasaha tuendee sote. Alafu msiweke mahari kubwa, huku pia kuna mahari kubwa. Ndio maana watoto sasa wajua haya mambo kama maji. Maji ukiazibia huku yatoboa huku, vijana sasa wanakamatiana. Kuna ndoa za kukamatiana, si ndio? Mahari zimekuwa kubwa, haieleweki, mkaja na vilemba vimezidi. Da, tupunguze mambo, tunasababisha ndoa kuwa ngumu na tumefungua milango ya zinaa. Zinaa zimekuwa nyingi, watoto nje ya ndoa wamekuwa wengi. Nasallallahu salamata al-afia. Barakallahu fikum. Jazakum.
يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان.